Habari gani mtazamaji wa Matukio Live Media, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli hii, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii. Msemaji wa Hezbollah Mohamed Afif ameuawa katika shambulizi la Israeli mjini Beirut. Mauaji hayo yamethibitishwa na mkuu wa majeshi wa nchini Lebanon.
Shambulio lililogonga makao makuu ya chama cha kisiasa cha Baath katika eneo lenye watu wengi la Ras al-Naba Jumapili hii, na kulingana na vyombo vya habari vinavyomilikiwa na serikali ya Lebanon. Afif ambaye ni mmoja wa viongozi wachache waliobaki katika kundi hilo alionekana mara ya mwisho Jumatatu wiki ya jana akitoa taarifa katika kongamano la mashinani kusini mwa Beirut ambako kundi hilo limekita kambi zao. Shambulizi hilo limeua watu wanne na kujeruhi 14. Linaajiri kufuatia kampeni ya Israel dhidi ya Hezbollah ambayo imeongezeka tangu mwishoni mwa mwezi Septemba. Shambulizi hilo lilionekana kama sehemu ya mkakati wa Israeli wa kulenga Hezbollah zaidi ya viongozi wa kijeshi. Zaidi ya watu 3400 wameuawa nchini Lebanon tangu Israeli ilipoanza mashambulizi yake ya kufuatia msaada wa Hezbollah kwa Hamas.
Vita hivi vimesababisha zaidi ya watu milioni 1.2 kukimbia makazi yao mpaka sasa.